Yes, wahenga wanasema kwamba kizuri hakijifichi na hata pia dhahabu hung'aa hata ikiwa gizani. Bwana, huu ni usemi ambao wahenga wamekuwa wakiutumia mara kwa mara, na hii ni usemi ambayo una reflect ama unaenda kuonesha wazi kwamba Harmonize siku ya leo ameongea maneno mazito kwelikweli kuhusu msanii wa zamani, anamzungumzia hapa 20% ama asilimia 20. Bwana, kuna ujumbe mzito kwelikweli ambao Harmonize ameweza kuandika siku ya leo katika mitandao yake ya kijamii na ikionyesha wazi kwamba kuna jambo kati yake yeye Harmonize na msanii huyu 20%, siku tu Harmonize ataporudi katika nchi ya Tanzania ama ardhi hii ya Tanzania. Bwana, hii tuungane wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni ujumbe gani ambao Harmonize ameweza kuandika akimlenga msanii huyu wa zamani ama kaka yake huyu wa zamani ambaye anamzungumzia hapa 20% ama asilimia 20. Na pia vile vile kuna kitu ambacho Harmonize anatarajia kufanya na msanii huyu asilimia 20 ama 20%. Bwana, hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili ujue ni kiundani zaidi kwamba kuna kitu gani kati ya Harmonize na msanii huyu wa zamani 20%. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Lichapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wahenga washasemaga zamani kwamba kizuri siku zote uwaga kinaonekana tu, na pia vile vile hata dhahabu ing'ae vipi lazima itaonekana hata ikiwa kwenye giza, hata ikiwa kwenye mwanga lazima tu itang'aa. Sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kuonesha uwazi kwamba Harmonize kuna tukio ameweza kulifanya siku ya leo, ikionyesha uwazi kwamba yeye kama yeye Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wameona kwamba kuna uwezo mkubwa kweli kweli kutoka kwa msanii huyu wa zamani ambaye ni 20%. Labda nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani, na pia vile vile yupo nchini Marekani kwa ajili ya vitu viwili tu. Yupo nchini Marekani kwa ajili ya kumalizia tour yake ile ya Harmonize on Tour, na pia vile vile na kumalizia albamu yake ile ya Arizona ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka kesho, nazungumzia mwaka 2022. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona siku hii ya leo Harmonize amekuwa akiposti nyimbo nyingi sana za msanii huyu wa zamani, nazungumzia 20% katika akaunti yake Instagram, na pia vile vile hata ukipita katika Insta story ya Harmonize unaweza kugundua kwamba Harmonize amekuwa akiposti nyimbo nyingi nyingi kweli kweli, ama nyimbo mbalimbali za msanii huyu wa zamani ambaye ni 20%. Na tunafahamu kwamba msanii huyu 20% alikuwa ni msanii bora miaka ya nyuma, na pia vile vile alishawahi kuchukua tuzo ya Kilimanjaro Awards, na pia vile vile mwaka ule 2007, na pia vile vile amekuwa ni msanii bora kweli kweli kipindi kile cha zamani, yani chini ya miaka 2010 kushuka chini. Lakini tunafahamu kwamba msanii huyu amekuwa na maisha magumu kidogo kwa upande wake, na pia vile vile amekuwa amekosa management ya kumsimamia yeye pamoja na muziki wake kwa ujumla, ili mradi tu aweze kufika mbali. Lakini tunafahamu kwamba msanii huyu uwezo wa kuimba anao mkubwa kweli kweli, na ukilinganisha na wasanii sasa hivi ambao wanakuwa wakiimba muziki huu wa kizazi bongo, wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Sasa tunafahamu kwamba msanii huyu 20% amekuwa akiimba nyimbo mbalimbali za kuelimisha nyingi nyingi, ambazo zilikuwa nyimbo zake nyingi sana zilikuwa ni za kuelimisha na kuifunza jamii iachane na kitu fulani iende katika mstari ambao umekuwa umenyoka katika jamii zetu hii za Kitanzania na pia vile vile katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa msanii huyu tumeona wazi kwamba nyimbo ya mwisho ambayo alitoa ilikuwa kwamba katika mtandao wa YouTube alikuwa aliposti jamaa fulani ambaye afahamika la mziki.com ama mziki tu. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa akisimamia mziki wa 20% kwa kiasi chake, lakini kwa sasa hivi ameweza kustopisha kuona wazi kwamba yeye kama yeye anapoteza hela zake, lakini mambo yake hayakuwa hayaendi kwa upande wake kwamba anawekeza hela nyingi, lakini mtaji wake ama faida yake hawezi kuiona kutoka kwa msanii huyu wa zamani ambaye ni 20%. Sasa tuna wazi kabisa kwamba yeye kama yeye jamaa huyu ambaye anafanya la mziki tu ameweza kumwacha 20% na kuona wazi kwamba sasa hivi 20% yuko huru kabisa, ana management yoyote ambayo inamsimamia yeye pamoja na kazi yake ya mziki kwa ujumla. Sasa Harmonize siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli baada ya kuonesha wazi kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wameona kile kitu ambacho anacho 20% na amegundua kwamba 20% ni mwanamuziki mzuri wa kizazi cha zamani, lakini mpaka sasa hivi nyimbo zake zinazidi kufanya vizuri kwelikweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ikionyesha wazi kwamba 20% ni mwanamuziki bora wa all the time. Basi siku hii ya leo Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli baada ya kuwasikiliza nyimbo zake hizi kadhaa wa kadha katika mitandao hiyo ya kijamii, katika mtandao ule wa Instagram. Harmonize ameandika hivi: siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania hata iwe usiku wa manane, And I'm going studio with my brother 20% is a dream for me. Ikimaanisha kwamba hata siku yoyote ambayo Harmonize atakanyaga katika ardhi hii ya Tanzania, hata hiyo siku manane ataenda studio na kaka yake huyu 20% ama asilimia 20, na hii itakuwa ni ndoto yake kubwa kweli kweli kutimia katika mwaka huu ambao yeye Harmonize atakanyaga katika ardhi ya Tanzania baada ya kutoka katika tour yake ile ya Harmonize Tour na kufika katika nchi ya Tanzania ndani ya mwaka kesho, yanazungumzia mwaka 2022, siku ile ya tarehe 9 ama siku yoyote ambayo ardhi ya Tanzania Harmonize ataikaanza kuikanyaga kutoka katika nchi hizo za ughaibuni. Sasa tunagundua kwamba Harmonize ameweza kuweka ahadi kwamba ataporudi ataingia studio na kakake huyu 20% kutengeneza ngoma, na pia vile vile watu wamekuwa wakiomba aweze kumsaini katika lebo yake hiyo Konde Gang Music Worldwide, aweze kuwa kama kaka ama kama mwanamuziki wa kizazi kipya kutoka mziki ule wa zamani na kufanya mziki huo sasa hivi wa Bongo Flava ama maadhi fulani ambayo itakuwa inaenda sawa na mziki huu wa Bongo Flava. Sasa 20% baada ya kuona ujumbe huo, na yeye ameweza kutoa neno zito kwelikweli baada ya Harmonize kuandika ujumbe huo katika akaunti yake ya Instagram, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize ana watu wengi kwelikweli katika mtandao ule wa Instagram, na watu wengi wameweza kuona kile kitu ambacho amekiandika Harmonize na kile kitu ambacho ameweza kukiongea Harmonize siku ya leo katika mitandao yake ya kijamii. Basi 20% naye amekuja kutoa neno lake ambalo limekuwa likiuiana na maneno haya aliongea Harmonize siku ya leo, na 20% akaja akaandika hivi: promise is like a debt, yani hapa akimaanisha kwamba ahadi ni kama deni. Hivyo basi Harmonize ni lazima atimize deni lake ambalo amemwahidi, inabidi atimize ahadi yake ambayo amemwahidi kijana huyu ama kaka yake huyu 20% kufanya naye ngoma na pia vile vile kufanya mchakato wa yeye Harmonize kuweza kumsaini ama kuweza kumweka katika albamu yake ile ya Konde Gang Music Worldwide akiwa kama kaka ama kama mtaalamu wa muziki wa zamani ambaye alifanya vizuri kweli kweli katika kipindi hicho cha mwaka 2010 kushuka chini, na pia vile vile kuwafundisha vijana wa muziki wa sasa hivi njia za kupita na muziki wa kuelimisha jamii unafanywaje vipi ama unaweza kufikisha vipi ujumbe wako kwa hadhira ama kwa jamii husika. Hivyo basi huyo ni Harmonize, na pia vile vile huyo ni 20% ambaye atakumwandikia ujumbe wake huo kwamba promise is like a debt, yani kwamba ahadi ni kama deni. Hivyo basi Harmonize yupo njiani kutimiza deni lake ambalo amemwahidi 20% katika nchi hiyo ya Marekani pindi tu atakaporudi nchini Tanzania aweze kutimiza ahadi hiyo ambayo ameweza kumwahidi 20%. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali baada ya kuona wazi kwamba Harmonize amekuwa akimwahidi 20% kwamba atafanya naye ngoma na pia vile vile anaweza kuwa akamsaini katika lebo yake ile ya Konde Gang Music Worldwide pindi tu mambo atapokuwa mazuri na pindi tu atapokanyaga katika nchi ya Tanzania mambo atakuwa bulbul katika upande wake wa 20% na upande ule wa Harmonize. Sasa kuna baadhi ya watu wametoa comment yao kama huyu Pafikila Steven Mtembele anasema kwamba mimi kama mimi na appreciate kile kitu ambacho anakifanya Harmonize kwa kaka yake 20%. Pia kuna mwingine huyo Pafikila Elias Zoe anasema kwamba 20% is like a brother katika mziki. Hivyo basi ni sahihi kwa Harmonize kumchukua 20%. Hivyo basi comment nyingi sana upande wa Instagram, pia vile vile itapendeza zaidi nayo kutoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kufanya ngoma na 20%, na pia vile vile ni sahihi kwa Harmonize kumsajili ama kumsaini katika lebo yake ile ya Konde Gang katika msanii huyu 20%. Na pia vile vile kisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo na subscribe. Langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.